Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in ala umuri ddin wa dunya wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tutasoma fatawa miongoni mwa fatawa za mashekhe wa sunna ni Shekhe Abdul Aziz Ibn Baz, Shekh al-Islam. Shekh al-Islam Ibn Baz aliulizwa kuhusiana hukumu at-tasfiqi wal-qiyam lilmuallim, hukumu ya kupiga makofi na kumsimamia mwalimu wakati labda anakuja au mwalimu yuko darasani, wanafunzi nao wanasimama. Mwalimu labda akasema maneno yake, alafu wanafunzi wakasimama, shikamoo mwalimu. Hayo yapo yanapatikana katika mashule, kadhalika katika madaris. Na vile vile hukumu ya kupiga makofi ni nini? Hukumu ya kupiga makofi katika sheria ya Kiislamu, Uislamu unazungumziaje jambo hili? Sasa Sheikhul Islam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yaqulu, anasema at-tasfiqu makruhun karahatun shadida, kupiga makofi ni jambo limechukizwa, uchukizo tena mkali sana, alifai. Wa huwa min zayi aljahiliya, zayi aljahiliya, nayo kupiga makofi ni katika tabia za watu majahili, wa kijahilia, yani watu wa jahilia, watu wajinga. Au ukisema jahilia ni watu kabla ya Uislamu, ndio tabia yao, au ni watu makafiri. Kwa hiyo kupiga makofi ni katika tabia za makafiri, kupongezana tokea kwa zamani mpaka hii leo. Wa min sifati nisa, vile vile ni miongoni mwa sifa za wanawake. Kwa hiyo kupiga makofi umejifananisha nani? Mwanamke. Umeelewa hapo? Sitaki kupasherehesha, kwa sababu ukisherehesha tu utaharibu. Kwa hiyo ni katika sifa za wanawake kupiga makofi, na vile vile ni katika tabia za watu wa jahiliya. Qala Allahu ta'ala fi wasfi al-kuffar, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifia makafiri, yani katika kuwatajia sifa zao wale makafiri, akasema wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, hazikuwa sala zao kwenye sehemu zao za ibada isipokuwa almukaa, maana yake ni kupiga firimbi, au Waswahili wanaita kupiga minja. Minja, kupiga firimbi, wengine wanaita kupiga mluzi, sijui kitu kama hivyo. Kwa tasdia, tasdia maana yake ni kupiga makofi. Kwa hiyo sala zao hawa makafiri Mayahudi kwenye majumba yao, masinagogi yao, kazi yao ni kupiga firimbi, miluzi, kadhalika na kupiga nini, makofi. Kwa hiyo katika sifa za watu majahilia au watu wasiokuwa Waislamu Ibada zao ni kupiga makofi na kupongezana kwa makofi. Kwa hiyo sisi Waislamu jambo hilo tumefanyaje? Tumekatazwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anasema yoyote atakayekosea katika sala, idha nabakum fi salati shay'un falyusabbih ar-rijal, ikiwa kuna tatizo lolote limetokea katika sala chochote, basi wafanye tasbihi wanaume. Falyusabbih ar-rijal, wanaume waseme subhanallah kama kumetokea tatizo lolote katika sala. Walyusabbih an-nisa'u, lakini wanawake nao wapige makofi, kwa sababu hiyo ni kazi yao. Wa fi lafdhin at-tasbihu lirrijal, kusema subhanallah yani katika sala, hilo limewekwa kwa wanaume. Watasfiqu linnisai, lakini kupiga makofi ni kwa ajili ya wanawake. Sasa hapo kimejibiwa kitu kimoja, kupiga makofi, hukmu at-tasfiq, hukumu ya kupiga makofi. Swala jingine la pili ni kumsimamia mwalimu, ustadh, shekhe. Shekhe anaendelea anasema, wa hakadha alqiyamu lilustadh, na hivyo hivyo kumsimamia ustadhi, min talabatin, katika wanafunzi, wa hum fi amakinihim, na wao wanafunzi walikuwa wameshakaa katika sehemu zao, katika viti vyao. Makruhu, jambo hilo linenye kuchukizwa, karahatu shadida, karahatan shadida, uchukivu ambao ni mkali, yani wa haramu. Liqauli Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sahaba, ni qauli ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu kuhusiana na masahaba, ma kana ahadun ahabba ilayhi min rasulillah sallam, ma kana ahadun, hakuwa yoyote ahabba ilayhi, anawapenda, wanampenda wao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko wao, maana yake. Wakanu la yaqumuna lahu, lakini ilikuwa hawamsimamii idha dakhala, atakapoingia. Kwa maana wao masahaba wakikaa msikitini, Mtume akiingia kule wala hawamsimamii. Lima ya'lamuna min karahatihi lidhalik, kwa yale ambayo walikuwa wakiyajua kwa kuchukia kwake jambo hilo, Mtume alikuwa akilichukia. Kwa hiyo Mtume akiingia wao wametulia tu, wala hawamsimamii. Nenda katika madaris za makurafi, watu shehe kaingia, watu wamekakamaa, watadhania askari. Haya mambo yao, wanajeshi, askari wenye vyeo vyao. Uislamu hakuna mambo haya. Kwa Mtume yeye alikuwa akichukia mambo haya, lakini kwa ndugu zetu hawa wengine walikuwa wakifanyaje? Wakisimamiana wao wenyewe. Tena ukisoma katika baadhi ya vitabu vyao hivi vya kisufi, ukisoma katika kile kitabu Taalimu Mutaallim, kitu kama hicho, shehe ana mtoto wake. Mtoto akija kwa baba yake hapa ana hukumu kama vile ya shehe. Yaani mtoto mchanga anayekuja hapa kwa shekhe ana hukumu ya shekhe, mauti wa shekhe bwana. Kwa hiyo mtoto pale akisimama na mwanafunzi mwingine huko anamsimamia, yaani mtoto pia akitokea huko anamsimamia yule mtoto, au akisimama mtoto na mwanafunzi naye anasimama, kwa sababu mtoto wa shekhe kafanyaje? Kasimama. Akitokea mtoto wa shekhe na watu wanasimama. Hii ni taadhimu kwa ajili ya mashehe wa kisufi. Twasema Mtume alikuwa akichukia mambo kama haya, lakini Shekhe bin Baz anasema idha qama talib, akisimama mwanafunzi au ghairu au mwinginewe, limuqabalati dakhil, Kama vile mukabala, kwa kumkaribisha yule mwenye kuingia. Wakati mwingine yani unampata kama unakwenda kumsalimia na kumkaribisha. Wassalamu alayhi wa musafahatuhu, na kumpa salamu na kumpa musafa mikono na kumkumbatia. Fala basa bidhalik, hilo halina wasiwasi. Lakini kumsimamia sio kwa sababu hiyo, jambo hilo lina wasiwasi, Mtume hilo halipendi. Kwa hiyo kama kuna mashule huko mwasomesha nyinyi, mwalimu wa kisalafu mkiingia darasani, msikubali kwamba wanafunzi wanaosimama shikamoo mwalimu, hilo halitakikani. Unaelewa? Halifai katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hili la kumpa mkono na kumpokea mtu kaingia mgeni pale, unakwenda kumpokea hivi na hivi, fala basa, hili halina wasiwasi wote. Au mmoja akainuka, ngoja nimchukue shehe ameingia na labda ana vitabu vyake na mkoba wake, anakwenda na kumchukulia na kumwekea hapa, la basa, ni kama hivyo yani. Lakini kwa sisi hatupendelei mambo kama haya, hatutaki mambo ya kimwinyi sisi, naelewa mambo mwinyi hatuyataki. Liqauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam lisahaba, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuambia masahaba, qumu ila sayyidikum, msimamieni, simamieni bwana wenu. Kwa sababu huyu Sayyid maanake anakusudiwa Saad bin Muadh, alikwenda kupatanisha yeye kati ya Bani Qurayza, yaani kulitokea kama ugomvi, yeye akawa kama vile ndio hakimu. Au kuna kisa kilitokea kati ya hukumu fi Bani Qurayza, kitu kama hicho katika hukumu ya Bani Qurayza. Sasa yule Saad alipotoka kule kwa Bani Qurayza, Mtume akasema, yani msimamieni kwa kama vile kumpokea na kumkumbatia, sio kumsimamia kwa ajili ya kumwadhimisha, yaani kaingia watu wakamsimamia, la, sio kwa ajili hiyo. Simameni mwende mkampokee. Na ndiyo maana katika lugha ya Kiarabu imekuja qumu ila sayyidikum, ila hivi vitu vina maana yake yani. Ila nendeni yule bwana mkampokee, mkamkumbatie. Maanake sio msimame, qumu li ajli Saad, simameni kwa ajili ya Saad. Akitokea Saad watu wamekomaa wamesimama, la. Na ingekuwa ndio hivyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingekuwa ana haki zaidi watu wamsimamie kuliko mtu mwingine. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.